Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena kanisa.
Amen. Hallelujah.
Nilihudumia nitaenda ng'ambo.
Jina lako?
Majina yangu naitwa Kasioki. Nilihudumia nitaenda ng'ambo, nikaenda na nikarudi.
Ehe.
Na ndio hizi pesa la fungo la 10.
Amen. Wapi makofi, wapi makofi?
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitako Wycliffe Wafula ama ukipendako Papa Wanyama.
Amen. Ehe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuja hapa sina chochote, sema kusota nayo.
Kusota nayo.
Sota nayo.
Nilikuwa sina chochote, lakini Mungu, nilikuwa tuna Mercedes ya miguu mbili, sema haleluya. Lakini siku hizi Mungu ametenda, si anatenda?
Hallelujah. Eh.
Amenibariki na Mercedes ya miguu nne. Wapi,
Ehe.
Hallelujah.
wapi makofi?
Hallelujah.
Hai, pato, tulia, tulia, pato sichamaliza.
Oh my gosh. Oh yes.
Ushuhuda wa mwisho pana. Nilikuwa na chembe mbili kwa nyumba.
Ehe.
Nilikuwa nalimia watu mashamba, mashamba, mashamba. Lakini saa hii nimebarikiwa na shamba ya eka 5 ya shamba.
Ehe.
Bwana asifiwe.
Yeah.
Amen.
Ushuhuda mwingine, gojea, gojea baba.
Kwa ufupi, kwa ufupi.
Ushuhuda wa mwisho. Sikuwa na appetite ya kukula.
Uh-huh.
Sikuwa na appetite. Nikaitishiwa kipawa ya appetite.
Oh yes.
Ehe.
Siku hizi nakula mkate mzima hadi karatasi yake.
Kwa ufupi. Kwa ufupi.
Oh my gosh.
Siwa.
Next, next, next.
Mwathani arogocwo kanitha.
Amen.
Ehe.
Mũtikũgeithĩka.
Ehe.
Mwathani agocwo igũrũ.
Mono mono.
Ehe. We, we.
Haha marĩtwa njĩtagwo Mary kana nyina wa Mbũrũ.
We mama, we mama.
Ngai mandorire ĩ. We, Ngai.
We mama, we, ongea lugha ya taifa, ongea lugha ya taifa.
Oh, Ngai, Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe tena.
Amen, hallelujah.
Tena.
Kwa majina naitwa Mary kama nyina wa Mbũrũ.
Ehe.
Nimetoka mwena wa Nyeri. Mimi ni Mnyeri lakini sikatagi watu vitu zao. Mimi nataka kusema ushuhuda kwamba nilikuwa nimekaa miaka mingi bila kupata mtoto.
Ehe. Ehe.
Lakini bwana yangu kazi yake ilikuwa kunitusi, kazi yangu ni kukula na kukula tu.
Oi mama, oi.
Bwana yangu alikuwa ananitusi, kazi yangu ni kukula na kujaza choo.
Ehe. Ehe. Hey, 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 hey. Kwa ufupi, kwa ufupi.
Bwana yangu alikuwa ananitusi ni kukula na kujaza choo.
Ehe.
Lakini nikaenda nikapimwa. Daktari anasema nina vitu tuwili, tuwili kwa tumbo.
Ehe.
Nilikuwa tuna mtoto mmoja.
Ehe.
Nilikuwa tuna mtoto mmoja.
Eh.
Anayeko hapa, ako hapa, anaitwa Bora. Bora geithia andũ, geithia andũ we.
Eh. Oh, wapi makofi, wapi makofi ya mama?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Mboro. Huyu ni mama yangu.
Ehe.
Nimetoka side za Nyeri. Nilikuwa natamani brother au sister, lakini sasa nimesikia anakuja.
Ehe.
Ako wapi?
Na ndio huyu hapa.
Ndakĩigua hara. Ndeke ndĩmwĩre gũtirĩ kanitha njega ta ĩno. Shukrani na sifa zimrudie Yesu.
Oi. Asha, sasha, sasha, sasha. Sasha, sasa. Wapi makofi, wapi makofi?
Wapi makofi?
Jesus. Jesus. Amen. Wacha taarifa ya habari iendelee. Jesus. Unaanza gani? Aya, wacha tuendelee na taarifa ya habari. Aya, amen, amen, amen. Amen. Control, control, control.
Control, control, control.
Control. Aya, taarifa ya wacha ya habari iendelee. Jesus Winner FM, tunaendelea mbele. Jesus Winner, let's go.
Vipawa vya kuhubiri vimezidi kuchipuka kila uchao, haswa Mashemanzi aka Ushers. Hii ni baada ya misingi mwema kuwekwa na Senior Chief Apostle James Kioko. Nduri ya Senior Chief Apostle iko wapi jamani?
Nduri ya Senior Chief Apostle iko wapi jamani?
Pia Bishop Raphael Mweti, Pastor Professor Mathenge au ukipenda I'm still pastor, I'm still coming na Pastor Mureithi. Je, mama yetu mpenda Chicha Agnes utahubiri lini?
Ahubiri next Sunday.
Next Sunday.
Ahubiri next Sunday.
Next Sunday.
Ati ahubiri next Sunday.
Ahubiri. Next Sunday.
Ahubiri. Unajua niko nataka ahubiri ili wamama ambao wako hapa na vipawa pia wakaweze kuona pia wanaweza hubiri. Nani anasema Teacher Agnes ahubiri? Makofi kama unataka Teacher Agnes ahubiri. Asante sana. Tuendelee na taarifa.
Hebu tutazame vile Asha wameiva kuhubiri. Asha Jatel Jared Ongecha anaanza kuhubiri.
Haya, wacha tutazame sasa upande ule wa pili wa studio. Pastor Ogecha pale ako Jared kutoka kule Kisumu City. Makofi ya Telo iko wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, hallelujah.
Asifiwe tena.
Tena.
Kwa majina naitwa Pastor Jared Okecha. Sema amen.
Amen.
Leo nimewaletea mafundisho kuhusu Daudi alimuua Goliathi. Sema amen.
Amen.
Daudi alitumia mawe matano. Sema mawe matano.
Mawe matano.
Sema mawe matano.
Mawe matano.
Goliathi aligongwa na mawe moja akaanguka chini. Sema amen.
Amen.
Goliathi alikuwa amekuja na mkuki na upanga wake, lakini Daudi alikuja akitumia nguvu za Mungu. Alijua kwamba vita yake si anapigana, bali ni Mungu anampigania. Sema amen.
Amen.
Mafundisho haya yanasema kwamba wakati tunaenda kupigana, usifikirie ndio unaenda kupigana, ni Mungu anaenda kukupigania. Sema amen.
Amen.
Daddy, asante kwa kutupatia fursa hii. Si rahisi kupata fursa hii. Si rahisi kupata fursa hii ya kuhubiria Wakristo wanaotamani kwenda mbinguni. Sema amen.
Amen.
Mimi nilikuwa wenyu Gerard Okecha. Amen.
Jatela kutoka Kisumu City, makofi kwake kwa wapi jamani? Haya, wacha tuendelee na taarifa habari. Hivyo ndio ushers wameiva siku hizi kuhubiri. Ukija Tuesday na Wednesday utajionea hapo. Wacha tuendelee na taarifa habari katika Jesus Winner TV. Let's go on.
Tuesday tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka wa 2015 ambayo ilikuwa siku ya kuzaliwa na Tuesday tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka wa 2015 ambayo ilikuwa siku ya kuzaliwa kwa Tuesday tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka wa 2015 ambayo ilikuwa siku ya kuzaliwa kwa Pastor Mwai na Senior Chief Apostle Kiogo, au ukipenda birthday, itabaki kuwa kumbukumbu maishani mwa wengi mwa watu wa Jesus Winner. Hii ni baada ya kipekee wa unabii kushuka kupitia baba wetu wa kiroho Dr. Edward Mwai, kwani kila mtu aliyekuwa kanisani alihudumiwa. Kwa makofi ya nabii kwa wapi jamani?
Makofi ya daktari kwa wapi? Wacha tutazame Pastor Mwai akihubiri, Daktari Mwai.
Haya, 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 haya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Leo sina matangazo mingi, lakini nataka tuanze huduma. Na leo nataka kuhudumia kila mtu. Tunaenda point by point straight. Haya, tunaanza huduma. Wewe ndoa na kazi, pokea. Wewe pokea visa yako, unaenda Dubai next week.
Na Pastor, nikuulize Dubai ni wapi? Ni Murang'a ama ni Kisumu?
Dubai ni ng'ambo, pokea. Wewe unauzanga magari, si ndio?
Ndio, kama Mercedes na Prado.
Kazi yako inakusumbua sana.
Ndio.
Hesabu 7 days, 7 Utapata kibali ya more than 10 million, pokea.
Days.
Uko na kansa ya matiti, si ndio?
Ndio.
Ilianza lini?
2 years.
Hebu kila mmoja aelekeshe mikono hapo. Inua mikono. Inua mikono. Inua mikono. Shika hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako asubuhi ya leo Baba.
Yes.
Tunasema ni asante mahali umetufikisha hapa Baba.
Yes.
Baba, tunakemea hii maroho ya kansa.
Shindwe.
Hiyo maroho ya kansa ikashindwe.
Shindwe.
Pepo toka.
Toka.
Fire! Fire! Fire!
Fire.
In Jesus name. Amen, amen. Control, control, control.
Control.
Umepona. Hebu finya, finya, finya. Ruka, ruka, ruka. Yeah. Yes. Ndio. Wewe ni ndoa inakusumbua, hauna ndoa.
Ndio pastor, hata nikiona dada huwa nashikwa na uoga na niko na mstari moja tu.
Mstari mgani huyo?
When I see you, my heart goes kutuntu.
Hiyo ni nini kwa Kiswahili?
Nikikuona moyo wangu nadunda kutuntu.
Mungu ameniambia unaenda uko na shilingi mbao peke yake kwa mfuko.
Hata acha nikuonyeshe pastor. Ndio hii.
Mungu ameniambia utapata pesa ya kwenda udhoni. Hebu smart mpe 2,000. Enda ukule na ukunywe na utabarikiwa. Haya, nimewasalimia tena na tumemaliza huduma yetu siku ya leo. Sasa ningeomba Pastor Apostle akuje aombe.
Fungeni macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa hii siku njema umetupatia Mungu Baba. Tunajua ya kwamba kuna wengine wangependa kuona siku ya leo lakini hawajaweza kuiona Mungu Baba. Lakini tuna